Ni kwa mara ya pili sasa tukiwa na mialiko mbalimbali kutoka nchini Marekani ambayo inashirikisha nchi mbalimbali za ukanda wa Marekani, wakati mwingine Europe, Asia na Amerika ya Kusini. Kwa hiyo tena tumealikwa katika mashindano hayo makubwa ambayo yatafanyika Los Angeles hivi karibuni. Kwa hiyo tunajiandaa, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tumekuwa tukipata tabu sana kuhusu sponsorship kwa ajili ya mashindano hayo. Sisi michezo yetu ni ya ridhaa, kwa hiyo tunahitaji sponsorship. Lakini pia nipate fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya CCM ambaye amejitolea kusupport safari yetu na kutulipia ticket baadhi ya washiriki kutoka Arusha kwenda kushiriki katika mashindano hayo makubwa ya kimataifa kuwakilisha taifa Marekani. Haya ni mashindano ambayo yanahusu mchezo wa karata lakini katika kategori zote, na huenda pia kwenye mashindano hayo watakuwepo walemavu ambao watashiriki kwenye mashindano kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo tutafanya upande wa kata pia na upande wa kumite. Lakini pia tunakusudia kukutana na walimu wengi sababu tutakuwa na general meeting instructors. Sisi tumepata bahati sasa hivi tuna communicate sana na watu kutoka nchi mbalimbali kupitia shirikisho letu la West Coast. Lakini pia idadi ya wadhamini wamekuwa hawapo. Kwa hiyo gharama zinakuwa kubwa, mtu mmoja anagharimu takriban kama milioni 5. Kwa hiyo kutokana na udhamini mdogo ndio maana unakuta wakati mwingine watu wanashindwa kushiriki katika mashindano haya makubwa. Yanakuwa wazi sana ambao watu wengi wanaweza kuapply na wakaweza kushiriki mashindano hayo. Wadau wategemewe ushindi kwa sababu tuna uwezo mkubwa na tuna uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa. Sio kama vile ambavyo watu wamekuwa wakitufikiria. Kama wamefikia hatua ya kutuona na kutualika, ina maana kwamba tunaweza kufanya mambo makubwa katika tasnia hii ya martial arts.
Kwa majina naitwa Saidi Mfaume au Master Mfaume, ni Planning Officer wa Chama cha Wushu Tanzania, nikiwa namaanisha afisa mipango wa Chama cha Wushu Tanzania TWA. Hapa inafanyika karate na mimi nafanya kungfu pia nikiwa ni kiongozi wa kitaifa, lakini ni mwanaharakati pia wa hiyo michezo ya kungfu. Hii inatosha kuwahamasisha Watanzania kufahamu kwamba hii michezo inatengeneza undugu. Miaka ya nyuma watu walikuwa wanaamini kwamba michezo hii kama ina uadui kati ya watu wa wushu na watu wa karate, lakini napenda kuwaondoa wasiwasi kwamba hizo ni fikra za watu binafsi, sio fikra au tamaduni za michezo husika. Kwanza kabisa napenda kuwapa hongera sana wenzetu ambao wamefikia hatua nzuri hivi sasa, na nawatakia kila la heri kwa sababu wana safari ya kwenda Marekani kwenda kuwakilisha, naweza kusema wanawakilisha Afrika, sio tu Tanzania. Bahati nzuri wa Tanzania huwa ni tunaipenda Afrika. Hata wimbo wetu wa taifa tunasema ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Kwa hiyo tunasema wanaenda kuipeperusha ramani ya Afrika na bendera ya Tanzania nchini Marekani. Nawatakia kila laheri, na niwaambie wengine pia ambao tunafanya hii michezo tuwe na juhudi za makusudi ili kuweza kufikia katika level tunayohitaji. Kwa hiyo kubwa zaidi ni wahusie Watanzania wapenda michezo kusapoti michezo ya martial arts kama ambavyo wanasapoti michezo mingine.